Leta maia hum wa azwajuhum, sio peke yao, watakuwa na wenza wao. Kama wake watakuwa na waume zao, kama wanaume watakuwa na wake zao, kuonyesha peponi haingii kule mjane, mtu asokuwa na mke. Mwenyezi Mungu anatupa ishara tuoeoe ili tuingie peponi na wake zetu. Na raha ya pepo bwana, kama hapa duniani, kizuri kulala mwenzio. Nakumbuka siku moja niliwahi kusafiri na mmoja katika wazee wangu, tulikwenda nchi za nje, tukapewa mapokezi mazuri ya kutosha kabisa. Sasa usiku wa siku moja tulikuwa tushakula vizuri, tumepanda juu ya ghorofa ndefu sana, tunaangalia jiografia ya ule mji wote, kulia, kushoto, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Basi akanambia mzee, hapa watu wanafaidi kweli kweli. Mimi nikamwambia basi tungekuwa na wake zetu hapa. Akanambia umejuaje? Maana inaonekana kuna baadhi ya sehemu peke yako peke yako chukuchuku mambo hayaendi, lazima umpate mwenzio. Umejuaje walijua? Mimi ndo maana naona wewe una akili sana. Kwa hiyo kumbe ile hadhara yenyewe yote na ile dhiafa na safari imeingia dosari, kwa sababu tulikuwa wenyewe wasela watupu, mimi na yule mzee wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Shaban. Najua sasa safari hutakwenda peke yako tena, utakwenda na mwenzako. Sema inshallah. Waislamu, maneno kuhusiana na ndoa ni mengi sana, mengi kupita kiasi, lakini kiufupi niseme tu jambo hili ni msaada mkubwa katika maisha ya kila siku ya duniani, ni msaada mkubwa sana. Achilia mbali kwamba Mwenyezi Mungu ameumba lazima kwamba kila mtu awe na wake, japokuwa sasa hivi tunabadilishiwa mwanamume awe mwanamke, mwanamke awe mwanamume, lakini inshallah hayatokuwa hayo. Lakini ukweli jambo hili ukilitizama, miongoni mwa faida zake ni utulivu wa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, matatizo yenu humu duniani, humu mitaani ni wale wenzenu wasiokuwa na wake, wale ndio wanaleta vita vita wale. Ikiwa na maana kumbe hata ukitaka kusafiri, leo unataka kusafiri naye muulize, una mke mwenzangu, usiende tukapinduka huko. Unataka kufanya biashara na mwenzio, muulize, bwana, tunataka kuuza nazi, wewe na mimi tuchangishe pesa zetu tuuze nazi, lakini ushaoa? Wallahi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo kubwa, jambo tukufu, wote tuwe mabalozi, tukitoka hapa tukawaambie watu wakaoe. Mwenyezi Mungu anasema fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Waozesheni, katumia fi'lu amri, oda, waozesheni wasiokuwa na wake miongoni mwenu kwa hali zozote, hata wakiwa watumwa wenu. Usiwe na mtumwa ambaye hana mke, usiwe na mjakazi hana mume, hata wao fanyeni muwaozeshe. Swali linakuja sasa, hawana kazi, hawana kipato. Hili swali anajibu mwenyewe Mungu, yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa hawana kitu, mafakiri, Mungu kwa kupitia ndoa zao atawatajirisha. Sio maneno ya kisomi, maneno ya Mungu subhanahu wa ta'ala, kwamba kama una hela oa, utapata hela, lakini sharti uwe na ikhlasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea faida hiyo anasema thalathun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu Mungu amejilazimisha kuwasaidia watu namna tatu. Akamtaja wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa, anayeoa ambaye ana lengo lake ni kukimbia zina, huyu Mungu atamsaidia. Yule anayeoa kwa kutaka kukimbia uzinifu, huyu Mungu atamsaidia. Wa pili, walmujahidu fi sabilillah, anaipigania dini ya Mungu kwa namna yote, akiwa imamu, akiwa shekhe, akiwa mwanajeshi, akiwa ustadhi, lakini yeye hamu yake ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende mbele, huyu Mungu humsaidia. Na watatu, mtumwa alioambiwa na bwana wake, ukileta 2000 nitakuacha huru, huyu Mungu pia humsaidia. Kwa hapa tunachukua hili la kwanza kwamba leo Sheikh Shabani unaingia katika aunullah, msaada wa Mungu. Lako wewe ni dogo tu, nenda kahakikishe nyumbani mna swali.
Wa'mur ahlaka bisalati wastabir, waamrishe watu wako kuswali na kuwa mvumilivu katika hilo. Basi Mungu anasema tutawapa riziki. Mwenyezi Mungu akujalie, kahakikishe wewe unaendelea kuswali, maana nakujua unaswali sana, na bibi Naina naye aswali kupitia wewe. Yeye leo asiposwali leo, basi dhambi zote unapata wewe. Tena mkaanze leo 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 leo, hakikisha mnapata tahajudi. Tena sio ndo tena mshaoana leo tahajudi hakuna, ianze leo tahajudi leo, na alfajiri mswali jamaa, we imamu ye maamuma, sema inshallah. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Leo ndoa nyingi zinakuwa ngumu kwa sababu hazichanganyi na swala. Lazima niwaambie kweli, wengi hapa wanaonisikia kwamba ndoa ni msaada, mtu maisha yake yanakuwa mazuri, mbona mimi maisha yangu mabaya? Tizama swala zako zimenyooka nyumbani, upitwi na kipindi. Mungu anasema swalini, nitawatengezea maisha yenu. Cha mwisho, nenda kasubiri, kawe na subira sana, kauvumilie mkeo, wewe ndio kiongozi hivi sasa, kawe na subira ya hali ya juu sana. Wewe ndio mwalimu wake, wewe ndio khalifa wake, wewe ndio kila kitu. Usiwe tena wewe unaanza kuchoka choka. Mimi mara nyingi huwaambia wanafunzi wangu, kipimo cha ndoa mtu imemshinda ni kuanzia baada ya miaka 10. Miaka, yani unazungumza neno hilo hilo alisikiwi, labda kuanzia hapo unaweza kuambiwa huyu hakufai, lakini sio siku ya kwanza, ya pili, mwezi mmoja, au kama vile tunavyowasikia watu, nimevumilia sana, muda gani? Miaka 2. Huo ni wazimu. Hakuna kumvumilia mtu miaka 2 kashindikana. Miaka 10 na kuendelea, labda kwenye miaka 15 huko mnaweza kufikiria kuachana, na mkiachana baada ya miaka 15 wewe tayari mwenda wazimu. Mshaishi miaka 15 na mmeoana mkiwa na umri wa miaka 30, mbaki mingapi kufa? Mnaachania nini? Si bora mfe wote mzikwe jeneza moja. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akutengezee mambo yako. Wama alaina illa balagul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.